Polisi nchini Uganda imewakamata mashabiki 20 wanaoshangilia timu ya Arsenal baada ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Manchester United katika mchezo uliochezwa siku ya jana katika uwanja wa Emirates. Unafahamu ya kwamba ndio uwanja wa Arsenal. Mashabiki hao walikamatwa jana Januari 22, 2023 baada ya ushindi dhidi ya Manchester United wakipiga gwaride la kushangilia ubingwa wa Ligi Kuu England katika jiji la Jinja nchini Uganda. Sasa sijui tumefanya nini, lakini tulikuwa tunasherehekea ushindi wetu dhidi ya wapinzani wetu Manchester United, alisema mmoja wa shabiki hao Kasule, na kuongezea kuwa ni wafuasi 20 kwa jumla tuliokamatwa katika jiji la Jinja. Mmoja wa maafisa wa polisi kituo cha Jinja, Maurice Niyonzima, aliulizwa sababu za kuwashikilia mashabiki hao na kusema kituo hicho kina msemaji mkuu, yeye hakusema chochote. Sasa hii ni taarifa mbaya na taarifa ngumu kwa mashabiki wa Arsenal na baadhi ya watu ambao wanapenda mpira au soka kwa ujumla, kwa sababu unafahamu Manchester United na Arsenal ilikuwa ni mechi ngumu na ni kubwa, japokuwa Arsenal walikuwa nyumbani, na vile vile unafahamu kwamba Arsenal wanaongoza ligi sasa hivi na wapo katika kiwango bora sana, wamefanikiwa kupata pointi 50. Ukiangalia pale msimamo unaonyesha kwamba wana pointi 50, 45 kwa Manchester City, lakini pia 39 kwa Newcastle United. Manchester United wao wakishika namba 4 wakiwa na pointi 39, 33 kwa Tottenham. Sasa Manchester baada ya kupigwa siku ya jana wamekaa pale pale ambapo walikuwepo. Unafahamu ya kwamba ni msimamo mgumu sana ambao unaendelea. Mechi 19 kwa Arsenal, Manchester City wakiwa na mechi 20, Newcastle United wakiwa na mechi 20 pia, Manchester United 20, Tottenham 20. Timu nyingi ambazo zimecheza mechi sawa sawa zina mechi 20, lakini wao Arsenal na mechi 19. Ni vipi kama wakicheza mechi inayofuata na wakapata ushindi, wataendelea kusimama kwenye kiwango kizuri katika msimamo huu? Mashabiki wa Arsenal wanatamani kuona timu yao ikipata ubingwa. Ni muda mrefu sana Arsenal haijachukua Premier League. Unafahamu kwamba Arsenal wengi alihangaika sana kutafuta Premier League, lakini kwa bahati mbaya kufanikiwa kuchukua. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Arsenal mashabiki wao 20 wamekamatwa nchini Uganda, lakini nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Ni katika hali tu ile ya kuweka hamasa au kushangilia na kuona kwamba timu yao inafanya vizuri. Niandikie wewe kuna comment unashauri nini katika hili, lakini pia mtazamo wako ni upi kwamba Arsenal atachukua ubingwa msimu huu au ni yale yale ambayo watu wengi ambao wanafikiria kila msimu kwamba meza itapinduka na timu nyingine itachukua ubingwa. Unafahamu kwamba Newcastle United wako nafasi ya 3, lakini pia Manchester United wako nafasi ya 4. Man City wana pointi 45 wakiwa nafasi ya pili, wanamkimbiza Arsenal pale juu. Pointi 5 kibindoni zinawakabili, lakini wao wakiwa wamemzidi Arsenal mechi moja. Kama Arsenal akishinda mechi ijayo atajiweka katika msimamo nafasi nzuri zaidi. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumba burudani. Like, subscribe, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana, endelea kujifunza kupitia About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.